Kuongezea dakika nyingi kwenye NBC Premier League.
Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, ndani ya chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimenuka, kimenuka tena kimenuka kwelikweli.
Hapa Azam, Mara. Sasa hivi ametajwa pia kwamba anataka kujiunga pia na KMC.
Tundu Antipas Lissu ambaye ndiye makamu mwenyekiti wa chama hicho, yeye ameibuka na kumpinga wazi wazi mwenyekiti wake ambaye ni Freeman Aikaeli Mbowe, na hii imekuja ikiwa ni muda mchache tu baada ya Freeman Aikaeli Mbowe kujitokeza hadharani na kutangaza maandamano rasmi ambayo yataanza tarehe 24 ya mwezi huu wa kwanza na mwaka huu wa 2023 kwa lengo la kupinga miswada ya sheria za uchaguzi.
Haya pia ni mashindano yalikuwa yanaanza. Kwa hiyo ni mashindano ambayo kuna wachezaji wapya ambao wanafurahia sasa hivi walikuwa na vizuri kiwanjani, wameendelea fursa kuonekana pengine kupata sehemu nyingine, lakini wanaweza wakaitumia kama sehemu ya kuweza kuonyesha kwamba wamekuwa wanastahili kutumikia
Mtazamaji wangu, mambo ni moto kwelikweli. Usitoke hapo, kaa karibu nami, kaa karibu na skrini yako, kuwa nami kuanzia hapa mwanzo hadi mwisho, ili tuende tukapate kuangazia habari hii na tuweze kupata kuona ukina wa habari hii. Mambo ni mazito kwelikweli. Lakini kabla hatujakwenda mbali zaidi, napenda nikuombe ama nikukumbushe wewe ambaye ulikuwa bado haujasubscribe hapa katika chaneli hii, hakikisha ya kwamba una subscribe sasa kwa kugusa kitufe cha subscribe kilichopo chini ya video hii kilichoandikwa neno subscribe, kisha utawasha alama ya kengele itakayokuwa imejitokeza, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kutokupitwa na habari nzuri kama hii ambayo ninakusogezea muda huu. Mambo ni moto, mambo yamewaka ndani ya chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Makamu mwenyekiti Tundu Antipas Lissu amekiwasha kweli kweli. Mtazamaji wangu, siku ya jana tarehe 13 ya mwezi huu wa kwanza na mwaka huu wa 2024, unafahamu ya kwamba ndio ile siku ambayo mwenyekiti wa chama cha Chadema aliibuka hadharani na kutangaza mchakato wa maandamano ama maandamano rasmi kuanza kufanyika tarehe 24 ya mwezi huu wa kwanza na mwaka huu wa 2024 kwa lengo la kuishinikiza serikali kufanya ama kurahisisha mambo kuhusiana na masuala mazima ya mswada wa sheria za uchaguzi ama miswada ya sheria za uchaguzi. Mtazamaji wangu, unafahamu pia ya kwamba vyama pinzani kwa kushirikiana na asasi mbalimbali za kiraia na wananchi wamekuwa wakilalamika ya kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi haiko huru, ndio maana hata chaguzi zinapofanyika basi haki haitendeki. Tukirudi pia nikukumbushe, siku za hivi karibuni kunao mchakato ulifanyika kwa asasi zote za kiraia, taasisi mbalimbali na wananchi kutoa maoni yao juu ya miswada ya sheria za uchaguzi, ambapo sasa vyama vya upinzani vinakuja na kusema ya kwamba maoni ya wananchi na asasi mbalimbali za kiraia pamoja na taasisi mbalimbali yamepuuzwa. Kwa maana hiyo ni kwamba miswada ya sheria za uchaguzi itakayopelekwa bungeni itakuwa ni ya kiupendeleo na itakuwa haina haki ndani yake. Ndiyo maana mwenyekiti wa chama cha Chadema aliibuka siku ya jana tarehe 14 ya mwezi huu wa kwanza na kutangaza maandamano kuanza kufanyika tarehe 24 ya mwezi huu wa kwanza nchi nzima, ambapo sasa baada ya hayo yote makamu mwenyekiti wa chama cha Chadema Tundu Antipas Lissu yeye ameibuka na kumpinga wazi wazi mwenyekiti wake juu ya yeye kutangaza maandamano nchi nzima ifikapo tarehe 24 ya mwezi huu wa kwanza na mwaka huu wa 2024. Habari ama taarifa kamili ipo kama ifuatavyo, ama chanzo chetu cha habari hii kinatuarifu yafuatayo. Mbowe anatumia maandamano kulinda nafasi yake, ajiuzuru mara moja, ameshindwa. Makamu mwenyekiti Chadema ameieleza kwa masikitiko makubwa kauli ya mwenyekiti wa Chadema Mheshimiwa Mbowe kwamba anajuta kumwamini Rais Samia kuwa ni ya kinafiki yenye kutaka kujitetea na kujisafisha kwa ajili ya uchaguzi wa ndani wa mwaka 2024.
Mheshimiwa Mbowe tulimpigia kelele sana kuhusu kuingia maridhiano na CCM, hakusikia kabisa. Nakumbuka kwenye mkutano wa Chadema Mwanza tarehe 21 ya mwezi wa kwanza mwaka 2023, Mbowe alidai hata msema vibaya Rais Samia. Leo inakuwaje ndio anashtuka muda umeenda na kudai anajuta kumwamini Mama Samia? Ni mnafiki. Alienda Marekani tarehe 11 mwezi wa 12 mwaka 2022. Mheshimiwa Mbowe alidai kuwa hatarudi nyuma kwenye mazungumzo ya maridhiano na kudai anaweka maslahi ya nchi mbele na sio Chadema. Leo inakuwaje anajutia kumwamini Rais Samia? Mheshimiwa Mbowe alilazimisha maridhiano na yeye kujiweka mbele peke yake kama kiongozi. Kujiweka mbele peke yake kama kiongozi wa maridhiano. Basi kwa kuwa maridhiano yameshindikana, na shauri aachie ngazi mara moja, maana kashindwa kutimiza hayo maridhiano aliyolazimisha. Mbowe alidharau sauti za wanachama wa Chadema kumkataza kuendelea na hayo maridhiano, na kwa kuwa hakufanikiwa na hayo maridhiano, aombe radhi wanachama kwa maamuzi hayo ambayo hayakufanikiwa na yaliyoiweka Chadema rehani na ajiuzuru. Mbowe ameshindwa kutimiza approach yake ya diplomacy. Itakuwa ujinga akiendelea kuongoza approach nyingine dhidi ya serikali au CCM, maana haaminiki tena. Hivyo ajiuzuru kupisha uchaguzi wa mwenyekiti mpya ambaye atatumia approach nyingine kabisa kuliko ya Mbowe. Mwanachadema mwenzangu, tumia akili na sio hisia. Mheshimiwa Mbowe amechoka, hawezi kuongoza Chadema, atupishe na maandamano haya hayawezi kufanikiwa kamwe. Kufanikiwa kamwe. Mtazamaji wangu, hiki ndicho ambacho kimejiri ama kimetufikia muda huu katika meza yetu ya habari. Nasi kama ilivyo jukumu letu sisi tunakisogeza kwako ili nawe uweze kupata kufahamu ni nini ambacho kinaendelea muda huu. Kuhusiana na hiki, ni yapi maoni yako ama mtazamo wako? Unaweza ukashare na sisi hapo chini kwenye upande wa comment.